Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 wakiwaalika Kagera Sugar. Lakini kwa upande mwingine tumeona mchezo huo umeweza kuchezwa na mchezo umeweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya goli 3-3. Tukaweza kushuhudia siku ya leo Yusufu Mhilu akiipatia Kagera bao la tatu, huku magoli ya Yanga yakifungwa na wachezaji watatu tofauti, yaani mchezaji anayefahamika kwa jina Tuisila Kisinda akipiga penati, bila kusahau Deus Kaseke, moja ya wachezaji ambao kwa sasa wanang'aa, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupachika bao la pili, lakini bao la mwisho lilifungwa na Ticha Mukoko Tonombe, bao la tatu, na kufanya matokeo kuwa 3-3, ambapo tunashuhudia katika michezo mitatu ya Yanga wameweza kutoa sare michezo yote mitatu ya mwisho ambayo wamecheza, ikiwa mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons waliweza kutoa sare, mchezo uliofuatia dhidi ya Mbeya City kule Sokoine Mbeya waliweza kutoa sare, na siku ya leo wameweza kutoa sare ya tatu. Huu unakuwa ni mchezo wa tatu kwa Yanga kupata sare. Lakini kwa upande mwingine tunaona matokeo haya kwa upande wa mashabiki wa Yanga yameweza kuwaumiza sana, kupelekea mpaka kutaka kocha kwa sasa afukuzwe, kwa sababu kocha kikosi anachokipanga basi sio matakwa ya mashabiki wanachokitaka. Unaambiwa siku ya leo tumeshuhudia kwanza mashabiki wa Yanga wameweza kutokwa na maneno mazito baada ya Yanga kupata sare ya goli 3-3 dhidi ya Kagera Sugar, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa mchezo unaofuatia ni dhidi ya Mtibwa, huenda tukashuhudia mambo yakajirudia yale yale, kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu kubwa. Sasa tutaenda kusomea komenti za wadau wa Yanga wakitaka kocha anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze atimuliwe katika kikosi cha Yanga. Unaambiwa moja ya comment ilikuwa inasema hivi: Mafanikio yetu msimu huu ni kutokufungwa, daima mbele mwiko nyuma. Mwingine akasema kocha hatufai, atoke na fistoni wake, atuachie Yanga yetu kama maumivu tumezoea. Mwingine akasema endeleeni na unbeaten yenu, tutaelewana kidogo kidogo. Huyu anaonyesha shabiki wa Simba. Mwingine akasema utopolo bana, mmebebwa hambebeki vyura nyie. Huyu ni shabiki wa Simba. Mwingine akasema hii Yanga itatuua na presha, na hisi hadi vidonda vya tumbo vinarudi kwa spidi sana. Da, mambo ya mpira haya. Mwingine akaandika msituchanganye bana, mnatuaminisha tumesajili wachezaji wazuri na kocha mzuri, kumbe ni utumbo mtupu, na msimu huu hakuna kitu, ni yale yale ya mwenendo huo huo. Mwingine akaandika mnazingua sana. Mwingine akaandika kwa wachezaji kama Nchimbi, Zawadi Mauya, ubingwa tutasikia tu. Mwingine akaandika mnatukera mashabiki hamjui tu. Na mwingine akaandika haya bwana, raundi ya pili mechi mbili tumepoteza pointi 4. Da, huyu akiwa anamaanisha kwamba Yanga wameweza kudraw michezo miwili katika mechi hizo, basi wameweza kupoteza pointi 4. Mwingine akaandika msitupangie Sarpong na Toto tena mpaka season iishe. Mwingine akaandika Faisali ametuangusha sana. Mwingine akaandika balaa la sare. Mwingine akaandika mmeanza kutuboa hivi, Mukoko wa kukaa benchi kweli, umuhimu wake kama hii. Hayo ni maneno ya wadau wa soka nchini, na moja ya comment ambazo tumeweza kuziona ni mashabiki wa Yanga wakitamani kuona kikosi cha Yanga kikibadilika, na moja ya comment ambazo zimewacha watu mdomo wazi ni mashabiki kutaka kocha Cedric Kaze atimuliwe na aweze kuiacha Yanga, kwa sababu ukiangalia mfumo anaopanga hauridhishwi na mashabiki wanachokitaka, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa matarajio yao ni kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kama wakiendelea kwa mwenendo huu kwa matakwa ya mashabiki, basi huenda wasifikie matarajio yao wanayoyataka. Vivyo tumemshuhudia moja ya mashabiki kupitia Dauda TV ameweza kufunguka na kusema kwamba Yanga inamuumiza sana Yanga kwa siku ya leo, kwa siku ya jana mwalimu ameweza kuzingua kuto kumfanyia sabu mchezaji anayefahamika kwa jina Faridi Musa Maliki. Alitakiwa atoke na sio Sarpong, kwa sababu Sarpong alikuwa akipeleka mikiki mikiki katika goli la Kagera Sugar, kwa sababu tulishuhudia Sarpong aliweza kutoka nafasi yake kuchukuliwa na Dita Nchimbi. Kwa hiyo shabiki huyo ameweza kulaumu na kusema kwamba mwalimu sabu hiyo aliweza kukosea na kudai kwamba mwalimu ndiye anayesababisha Yanga kupata matokeo mabovu. Kama ulikuwa nasi sambamba na wewe ni shabiki wa Yanga na wewe ni mshabiki wa soka nchini Tanzania, uliweza kufuatilia mpira wa timu ya soka ya Yanga, tuambie kwa upande wako kutokana na alama hizo anazobebeshwa kocha wa timu ya soka ya Yanga. Je, ni kweli Yanga inafeli kupitia kocha ama ni wachezaji wenyewe hawajitumi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, alamsik.